Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mfuko wa Rais wa Kujitegemea, vikundi mbalimbali vya vijana, wanawake na wajasiriamali wamefanya kazi nzuri na pesa zao nyingi zimetumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Sasa nilikuwa ninaomba kwa kuwa kuna makundi ambayo tayari yalishafanya vizuri na yameomba labda kuongezewa pesa, basi tuangalie na makundi mengine tuwaibue ili nayo yaweze kufanya kazi. Kwa makundi ambayo nilitembelea licha ya kikao kilichopita kwenye ziara iliyopita, nimepita tena mimi nimeangalia, nimeona kazi inaenda vizuri. Na wengi mle ni wasomi, wamewachukua na wale ambao wenye elimu ya kati na elimu ya chini wanafanya nao kazi. Sasa wale ambao tayari wameshajiweza, basi tuache na mradi wao, tutafute vikundi vingine badala kila siku kuongezea wale na wakati wengine wanakosa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine ni kuhusu Chuo cha Utumishi wa Umma. Nitoe pongezi zangu za dhati kwa kazi nzuri walioifanya katika jengo lile pale Tabora. Jengo lile ni zuri. Na kwa kuwa walisema kwamba wameshatenga kama milioni 500 kwa ajili ya kazi hii, basi tuangalie uwezekano na sisi tulisemea ile jengo likamilike, kwa sababu ni jengo letu, likamilike, tuwapunguzie huo mzigo, alafu mambo yaende vizuri na vijana wengi na watumishi wengi wasome kupitia kwenye chuo chetu badala ya kwenda kwenye vyuo vingine ambavyo matokeo yake wanaenda kwenye vyuo ambavyo havitambuliki, wanapoteza muda, wanachukua vyeti, wakirudi huko anaambiwa tukitambui chuo chako.
Kwamba hii kazi ya TASAF ambayo inafanyika ni nzuri sana, imesaidia wananchi wetu maskini, imesaidia wanafunzi wamesoma. Kuna watu walikuwa wanapata wa mwisho darasani, wamempaka namba 1 mpaka namba 4 na wameenda sekondari, na wananchi wale watoto wale wanafurahia masomo yao. Lakini huu mpango huu ni mkopo. Sasa tungependa tujue serikali inajikomiti kwa kiwango gani, yaani kwamba inajazia kama ruzuku. Na hapo imependekezwa kwamba tuliomba kipindi kile serikali itoe fedha kama ruzuku pamoja na mkopo uliopo kutoka nje, lakini serikali kama serikali kwa watu wake ijikomiti angalau kwenye ruzuku yetu kwa na fungu ambalo serikali inachangia. Kesho watu wakijitoa, watoto wamezoea kusaidiwa, hali itakuwa mbaya zaidi. Lakini mpango mzuri ambao tunaunga mkono, mimi sasa naunga mkono kwa sababu kuna maeneo kwa kweli hata juzi tumefanya pale ziara, wale wanafunzi nimepata ile clip mpaka wananchi ukiongea tu wanasisimuka. Kuna mtu alikuwa hawezi kusoma, sasa anasoma. Mama alikuwa maskini sana, sasa ameinuka, amejenga nyumba kama yule. Tungetaka watu kama wale wasaidiwe. Na mwisho kwenye TASAF kuna mahitaji makubwa sana ya watu. Yaani kaya nyingi bado zilikuwa left out, hawakupata msaada huo. Sasa mkakati ukoje?
Sana kwa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia tulipokwenda kwenye ziara. Ni kwamba tulikwenda kule Msalala, kijiji kimoja tu waliweza kumanage kupima vijiji maeneo 1000. Lakini walioweza kupata hizo hati miliki ni karibu 200 tu. Na hilo ni nchi nzima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kumshauri Mheshimiwa Waziri, utapokuwa hapa tutaangalia kesho. Nadhani wana tatizo la uwezo, uwezeshaji. Mimi nadhani wangewezeshwa na nadhani wananchi wangeweza kunufaika sana. Nashukuru Mheshimiwa.
Lakini jambo ambalo nataka nizungumze ni upande wa TAKUKURU. TAKUKURU ni wapongeze, mnafanya kazi vizuri, lakini bado hamjajikita vijijini. Mimi nitoe mfano kama kwangu kule Kyerwa, hakuna mtu anayeweza kupata haki yoyote bila kutoa rushwa. Yaani rushwa ndiyo inayofanya maamuzi. Kwa mimi ni waombe, na mkurugenzi wa TAKUKURU huko hapa, na hili nimekuwa nikiliomba sana, hebu jikiteni vijijini.
Kuhusu mishahara au maslahi ya watumishi wa umma si haiko sawa na wale wanaofanya kazi kwenye taasisi binafsi. Kwa hiyo mimi huwa ninawaheshimu sana watumishi wa serikali kwa sababu kwa kweli wanaonyesha uzalendo wao. Hawafanyi kwa sababu ya mishahara au maslahi wanayopata, wanafanya kwa sababu wana mapenzi mema na taifa lao. Kwa kweli mimi naomba niwapongeze sana wote kwa uzalendo huo.
Kwamba ilikuwa inafanyika tathmini ya kazi ambayo imeshakamilika na taarifa ya mwisho ilishawasilishwa na kikao cha makatibu wakuu cha mwezi huu uliopita kilikaa kujadili tathmini hiyo ya kazi ambayo matokeo yake itapelekea kudetermine mishahara kwa kila cheo pamoja na kupanga motisha ya watumishi. Kwa hivyo inafanyiwa kazi. Asante.
Mimi nataka nirudie kuwashukuru. Nimefarijika kwamba vyombo ninavyosimamia kweli karibu wote mmewapongeza. Sikuona chombo kilicholaumiwa. Hili jambo mmepatia moyo watendaji waliokuja mbele yenu.
Mmenitia moyo mimi waziri ambaye ndio kwanza nimeanza huu mwezi wa 6 katika hii wizara. Tunawashukuruni sana na tunaahidi kwamba yale mliotueleza tutayazingatia ili kuboresha utumishi wa umma. Mimi nawaambia siku zote katika wizara, na leo nawaambia mbele yenu hapa kwamba ofisi ya Rais ndio kioo cha nchi. Kwenye kufuata sheria, taratibu na kanuni, ofisi ya Rais tunatakiwa tuwe mfano. Sisi tutalisimamia hiyo ili tuendelee kuwa mfano. Maana mara nyingi hata huko mawizarani wakigongana kwenye mambo ya kanuni za utumishi wanaleta ufafanuzi kwetu. Sijui umeanzisha wakala, kabla wakala ule haujapitishwa huko wanatuletea sisi, tunatengenezea muundo, panatakiwa pawe na watumishi kadha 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 kadha. Hiyo kazi tunaifanya sisi. Kwa hiyo ni ofisi ambayo kila mmoja anaiangalia. Tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ili nchi yetu katika swala la utawala bora. Ameeleza pale kwenye mambo ya TAKUKURU, kwenye mambo ya rushwa, sisi tuko wa pili. Lakini kwenye East African Community, katika East African Community unapoangalia swala la utawala bora, sisi ni wa kwanza, tunawazidi Rwanda. Wanasema kwenye utawala bora ile kuwajumuisha wananchi katika masuala ya kiuchumi na nini na nini na nini, sisi nambari moja. Sasa kama tumekuwa namba moja kwenye utawala bora, tunataka tuwe namba moja pia katika kupambana na rushwa. Nakushukuru mwenyekiti.
Unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.